Wewe unajionaje? How do you see yourself? Mara nyingi mtu anapokuuliza swali hili unajibu nini? Wako wengi ambao akiulizwa swali hili, pamoja na kuwa na ndoto kubwa, lakini kwa hofu tu anaweza akapunguza ukubwa wa ndoto yake. Ikiwa yeye ndoto zake ni kuwa profesa, kuwa mkurugenzi wa kampuni, kuwa mwanamuziki, anaweza akajibu kwa namna ambayo inaafifisha ukubwa ambao akiutazama mawazoni mwake anauona. Kitu anachosahau ni kwamba your self-doubt can sabotage your dream. Hofu ulionayo inaweza ikaizika ndoto yako. Na ndiyo maana ni vizuri kuwa na ndoto kubwa, ni vizuri kuwa na maono makubwa. Haijalishi yatawaogofya watu kwa namna gani. Wewe mwambie mtu, bwana, mimi najiona kuwa rais, mimi najiona kuwa waziri mkuu, mimi najiona kuwa mvumbuzi mkubwa wa karne hii tulionayo, ama karne zinazokuja zitajifunza kutoka kwangu jambo fulani. Mimi najiona kuwa maandishi mashuhuri mkubwa kuliko wale waliotangulia. Mimi najiona kuwa mtunzi mahiri mzuri ukilinganisha na wale ambao wamepita. Lakini mimi najiona kuwa mwanariadha mzuri kulinganisha na wale waliopo. Mimi ninajiona kuwa mwanazuoni mkubwa ambaye nitaendesha mijadala mikubwa ya kuleta changamoto na kutatua changamoto katika jamii inayoiongoza. Ni vizuri ukazungumzia ukubwa wa ndoto zako kwa kujiamini, kwa sababu kadri ambavyo unauzungumza kwa ukubwa ndivyo ambavyo unaiaminisha akili yako. Na wakati fulani usijali sana mazingira ambayo unazungumza ukiwamo. Inawezekana nimesimama hapa, lakini kitu ninachokizungumza hakifanani na mahala niliposimama. Kumbuka, unapita tu hapo, lakini unaelekea mahala fulani. Ndio umesimama hapo, lakini wewe unatazama mahala fulani. Roosevelt alipata kusema kwamba while your feet is on the ground, your eyes is on the star. Wakati miguu yako imesimama hapa chini, mawazo yako na macho yako yako katika nyota. Huo ndio uwe mtazamo wako katika mipango unayoifanya, uwe mtazamo wako katika yale ambayo unajitahidi kuhangaika nayo. Usitazame mahala ulipo, ila tazama kule mahala ambako unaelekea, kwa sababu hata kama hutafika kule mahala fulani utakuwa umepiga hatua, lakini hicho unachokiendea iko siku kitakubaliana na wewe, kitasogeleana na wewe, utakikaribia. Pasipo kuweka mipango mikubwa, unaweza ukaangukia mahala padogo, kumbe ulikuwa unaelekea mahala kukubwa zaidi. Even when we don't reach the stars, by continuing efforts, love and determination, the stars will eventually come to us. Hata kama hatutafikia hizo nyota, hatutafikia hayo malengo, lakini kwa kuweka nguvu, upendo kwa unachokifanya na kuwa focused kwa kile unachokifanya, mwisho wa siku utakutana na ile ndoto yako. Kwa hivyo nakutia sana moyo kwamba wewe ambaye unakuwa na malengo makubwa lakini unaogopa kuyaweka kwa watu, unaogopa kuyaweka katika utendaji, ni vizuri ukayaweka katika utendaji kwa nguvu kubwa ile ile kulingana na zile ndoto ambazo unazo. Itakusaidia kufikia katika mipango mikubwa ulionayo. Watu wote ambao wanakuwa na mipango mikubwa lakini wanaiweka chini ya uvungu, haikui, kwa sababu there is nobody that will come to do it for you. Hakuna mtu ambaye atakuja kufanya kwa ajili yako. Ikiwa unajiona kuwa profesa katika mambo ya physics, ikiwa unajiona kuwa mchungaji, kuwa mzungumzaji, kuwa mwanamichezo au mwanamaigizo mkubwa, hakuna mtu anaweza kuja kufanya uwe ikiwa hautatoka kufanya mwenyewe. Ukitoka na kufanya, watu watakuona, watu watashirikiana nawe, watu watajenga katika ndoto ulionayo. Wafanye watu wajenge, wafanye watu wawekeze katika kile ambacho nakiona kwa kuonyesha uwezo wako sasa. Haijalishi mazingira ulionayo, lakini onyesha uwezo wako. Watu wanatafuta watu ambao wanajaribu, watu ambao wanathubutu, watu ambao wanajiaminisha na kuaminisha wengine kwamba inawezekana. Kuwa mtu wa jinsi hiyo kwenye eneo lako la kazi, kuwa mtu wa jinsi hiyo kwenye biashara yako, kuwa mtu wa jinsi hiyo kwenye karia ambayo unayo. Kamwe usihafifishe ukubwa ambao unauona katika maisha yako. Endelea kufuatana nami, sijui unauona ukubwa gani, lakini unaweza ukashare pamoja na wengine. Wewe unajiona mtu wa namna gani? The world is open. Look closely.